Kwamba yani muda wowote Kibu anaondoka, na inavyosadikika ni kwamba jana kaaga mazoezini.
Ya. Unajua Chagamba, si akili inakuwa bado haijakaa sawa, bado upo pagali. Alafu tambua unaongezeka msimu wa 5 huu. Wewe unatarajia akili yako itakuwa sawa? Linaongoza kundi kwa yani Champions League linaongoza kama pointi 15 juu. Wale wametutoa makusudi wale. Nilijiuliza, mbona huyu alikuwa anaomba ashinde tu?
Yaani alikuwa anataka ushindi peke yake.
Mbele ya Yanga, mbona alikuwa ana ile kiu ya kumaliza mechi? Kumbe alikuwa anajijua kama mimi bwana nina vitu fulani. Mimi kuna ofa Australia huko tunafanyaje? Wakamwambia Simba kwanza umechelewa, sisi tukajua mzigo umekuja nao.
Uweke hapa hapa.
Longolongo. Hatuna vikao vya wajomba sisi.
Ni kama asilimia kubwa mmependa kuondoka Kibu.
Blaza, mmoja hapo mimi. Mmoja hapo mimi. Muda wao umetosha.
Au Miraji kuna mtu anasimia bosi.
Nisikilize. Chagamba ndo utakuja kwangu mimi kuniamini. Wale wote muda wao umetosha. Umeona alivyo mimi na wewe tulivyokutana.
Nani alimpiga mwenzake nyingi?
Bwana mimi nimekupiga moja na wewe moja. Hiyo sheria ya pili.
Ndio.
Wanakwenda sheria ya tatu. Nani aliyopata goli ugenini?
Wakaitangaza kadi za wanachama.
Kwani Chagamba hamna stori nyingine?
Hiyo ilikuwa kubwa jana.
Kuchini huko. Vinafoshuka huku chini huku Chagamba. Vinatugawa, kila mtu anakuwa anampenda kiongozi wake. Jiulize kuhusu ule mkutano.
Kadi na masharti gani?
Na masharti gani? Mkubwa akaenda kuharibu hali ya hewa.
Hivi unajua kuna watu hata hawajajua.
Yaani mwanangu vichwa vya habari vyote kachukua yeye. Ndio unakuja kushangaa unakuwa kama moja.
Miraji ujue KMC wamekuja wakati mbovu.
Waje wakati mzuri, waje wakati mbovu. Mimi nimekutolea mfano Chagamba. Sijui lakini kama tupo serious jamani, huku ndo sehemu yetu sisi ya kutuliza nafsi zetu. Yule Jumatano anakufa.
Mioyo ipumzike.
Ngozi mmoja, mtoto wa mjini Simba pale wa kuitwa Kaburu. Begi kashika mwenyewe Kaburu. Twende wewe, achana nao hao, hawajui maisha watoto wadogo hao.
Anamsindikiza Samaki.
Shabiki wa Manchester sasa hivi akili zetu zilivyo. Mechi 4 tumeua kama tumechukua kombe. Kila ukituona tuna furaha tu. Wewe, tungechukua kombe si tungelala kwenye mabari hayo. FAR Rabat wale. Umeona wale FAR Rabat wale. So wanacheza na Ahli. Yaani wale yaani mbele ya Ahli wale wanaomba wapate golili, alafu wao wafungwe 5 na Ahli.
Moja.
Alafu Yanga huko ashinde goli.
Taarifa ziko nyingi sana mjini hapa kuhusiana na soka. Huku mara Kibu kaondoka, huku Simba anacheza na KMC, kuna watu wamesajili striker kwa ajili ya kumaliza mechi ya Zanzibar. Mara huku naambia kuna sheria mpya ya kafu, kushoto tena huku niko na Miraji mara moja, lakini usisahau ya kwamba kuna mtu anachezea simu ya bosi. Miraji mara moja, kwema?
Kwema.
Shwari kabisa.
Alhamdulillah.
Nyumbani ya jambo.
Namshukuru Mungu wa jambo.
Nyumbani kabisa kwema Miraji. Ile barabara ya Mande ile bwana asubuhi na foleni.
Kwema, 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 alhamdulillah.
Miraji bwana, stori ziko nyingi sana za soka. Ziko nyingi mno. Huku Kibu anaondoka.
Ndio.
Huku naambiwa kuna watu wamesajili striker wamalize ile mechi ya Zanzibar, mechi ya KMC na Simba.
Ndio. Ndio.
Maana naambiwa kuna sheria mpya. Miraji, tuanze na Kibu.
Mara Manchester wanarudi kwenye maisha yao.
Nimesikia mara Manchester arudi kwenye maisha yake moja moja na West Ham dakika za usiku. Mbona anarudisha goli moja moja. Yule jamaa mwenye nywele yule aliyesema United.
Sesko. Sombe umo.
Yule aliyesema kwamba anyolewe nywele baada ya Manchester kushinda mechi 5 mfululizo, yule atakutwa na msitu kama anasubiria hivyo.
Sesko. Hatari sana.
Alisema kwamba bwana, mimi Manchester ikishinda goli, ikishinda mechi 5 mfululizo, mimi nanyolea. Sasa jana alikuwepo uwanjani na mzigo umegoma.
Na mzigo umekataa. Ndio maisha ya mpira hayo.
Miraji, mtu anze kwanza kwa Kibu. Taarifa za Kibu ni nzito kwamba yani muda wowote Kibu anaondoka, na inavyosadikika ni kwamba jana kaaga mazoezini.
Ya. Unajua Chagamba, yani Simba ndio klabu ambayo inatoa somo kwa wachezaji ambao wana ndoto kuitumia Simba kama daraja.
Kwenda kwenye ndoto zao.
Yani mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Haki yake.
Yani kama una ndoto maona ya kuenda mbele zaidi, lakini haujapata njia, una kiwango kikubwa, mimi nakushauri kachezee Simba. Ingawa timu ina migogoro, lakini kama una uwezo wa kubalansi kiwango chako, timu inapoteza lakini Chagamba unaonekana, Simba ndio sehemu sahihi.
Ndio.
Yaani haina longolongo. Umeona, ikija ofa wewe upo tayari, haina longolongo.
Ndio. Malizana na watu mezani.
Ya Jean Charles Ahoua alivyoondoka Fadlu, Yaani ukiacha kushuka kwa kiwango, ukiacha kwa migogoro tuliokuwa nayo, alivyoondoka Fadlu tu, kesho yake aliomba kuondoka naye. Viongozi wa Simba wakakaa chini wakaongea naye, akakubali, lakini akaenda kuwasikiliza washauri wake, akamwambia hapana. Akaandika barua pili, kaandika barua tatu. Simba akamwambia sawa, lete ofa. Imekuja ofa, amemruhusu. Mangalie Kibu huyo hapo. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kwenye swala mona ya maisha ya mpira kuingia na kutoka, Simba mwanangu kwa hilo hawana baya.
Yaani wewe ni wewe tu.
Yaani haina kikao cha shangazi.
Kiwango chako ofa.
Kikao cha shangazi, mjomba, sijui bibi. Kamuite sijui shangazi yake bibi.
Alileta barua uchumba.
Mtumie nauli tuje kukaa chini. Mbona usajili wake hatuuelewi? Simba hiyo hawana hiyo. Hawana hiyo.
Njoo umenyooka na ofa yako.
We nenda. Si chama yule pale. Si chama yule. Kaenda na ofa yake jamani, maisha unajua, hii Marekani unajua.
Hii tunazungumzia nje ya mipaka hii.
Umzigo unajua mnaonilipa nyinyi hapa unajua kuna mara saba hapa. Maisha, mi Zambia huko mimi nina timu. Watu wakamwambia usimalize maneno. Yakikushinda njoo.
Ofa si hii?
Luis Jose Miquissone. Miquissone alikuwa hataki kwenda Warabuni, analia. Kuingia kwenye ndege yenyewe umemlazimisha, akampiga lile teke la nyuma lile. Boo! Nenda Ahali huko.
Ngoja Miraji. Yaani
Mbwana Samatta yule pale kamuulize Popa, nenda kamuulize Popa. Alitishwa maskani kwake pale Kongo, we baba kuna bomu huko. Samatta akataki kwenda. Akakutana na kiongozi mmoja mtoto wa mjini Simba pale wa kuitwa Kaburu. Begi kashika mwenyewe Kaburu. Twende wewe, achana nao hao, hawajui maisha watoto wadogo hao.
anamsindikiza Samatta.
Samatta anaingia kwenye ndege analia.
Anaondoka hiyo.
Mpaka watu wamefika Kongo, Samatta analia tu. Kaburu amba tulia utaimbwa. Yale maskani yanayopeleka mizigo yale kutoka Tanzania kuingia Kongo kwenda Zambia, karibuni yote alimwandika Samatta yale. Kongo huko alivyokuwa anaimbwa.
Ndio.
Akaeka mwenye respect kwa Kaburu, akasema bravo, akasema sio mimi, wapigie makofi Simba. Hao ndio Simba. Sasa unashangaa kwa Kibu, sisi hao kwenye swala la kuingia na kutoka, sisi hatuna longolongo, hatuna vikao vya wajomba sisi.
Ni kama asilimia kubwa mmependa kuondoka lakini.
Blaza, mmoja hapo mimi, mmoja hapo mimi.
Kwa kumbe Miraji hizi zote hizi ni kwa sababu pia furaha unayo.
Mmoja hapo mimi. Mohamed Bajaber sa mpira atacheza.
Atacheza eh?
Hata Budo angekuwepo.
Hivi Budo Miraji kashaondoka.
Budo hata sijui yupo wapi Budo. Hata thank you yake sijaiona.
Mwenyewe sijaiona.
Sijajua kwa mkopo.
Asikiliza nyewe mnafinya kimya kimya.
Sijajua analipwa mshahara nyuma ya pazia, hata sielewi kuhusu Budo.
Siku mnafinya kimya kimya kwani? Mnafinya kimya kimya. Mnawaagia mlango wa nyuma.
Ukiona hivyo mikopo imezidi. Ukiona hivyo mikopo imezidi. Lakini kitu ambacho mimi Chagamba nilichokipenda, tupo kwenye uhalisia wa maisha yetu. Umeona maisha ya Simba kuingia na kutoka, mchezaji kumwachia free pale inapokuja ofa iliyokuwa mzuri na mchezaji yupo tayari. Hayo ndo maisha ya Simba. Ndio maana nimekurudisha nyuma kabisa huko.
Kwa mifano ya hapo hapo Simba.
Umemwona yule Majavi? Majavi hivyo hivyo kipindi ambacho Simba sisi tunamhitaji. Mzimbabwe mmoja hapo chini, umemkuta Majavi?
Hapana.
Kumbe wewe janja. Majavi chini hapo baba hiyo. Yaani wewe unamuimba yule James Kotei. Kotei yeye na Majavi mbingu na ardhi.
Tofauti.
Tofauti. Huyo mwanamume chini anavyokuvunjia kuni hapo Majavi, lakini alipeleka ofa yake, jamani, mimi kuna ofa Australia huko tunafanyaje? Wakamwambia Simba kwanza umechelewa, sisi tukajua mzigo umekuja nao.
Uweke hapa hapa.
Sisi tukajua ushakuja na mzigo, kachukue mzigo leta hapa. Na kipindi hiko sikufichi Chagamba, Simba ifanye vizuri. Majavi kipindi ambacho tunamiliki sisi, Simba ifanye vizuri.
Ndio.
Umeona, na ndo mchezaji ambaye tunamtegemea pale chini, lakini akaambiwa kila la kheri.
Nenda tu.
Nenda, haya maisha ya mpira tu Majavi. Huyo hapo Majavi akaenda. Mpaka leo hii Majavi anavaa jezi ya Simba. Alivyokuwa balozi mzuri. Kwa sababu gani? Maisha ya mpira Chagamba ndo anavyohitaji hivyo. Ukishamuona mchezaji anakuja kukugongea hodi, kama bwana kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, huyo mruhusu. Kwa sababu ile ofa ishamchanganya na washauri wake washamwambia tawi ile. Sasa wewe ukileta kumng'ang'ania, ndio anatokea yale ya ndugu yetu. Wewe umemwona kiakili ipo sawa yule. Upande wa pili umemwona wewe?
Yule mpaka sasa hivi kaanza kucheza kwenye mtihani.
Wewe umemwona kwanza umemwona hata kiakili yupo sawa? Ile ndio ipo.
Kama ana mawazo hivi.
Wewe Chagamba mshahara milioni 150 huku mshahara milioni 20. Wewe mimi Chagamba hiyo nchi mimi hata bomu lilipuke pale mimi naenda kucheza.
120.
Yaani ndio mimi, mabomu yanalipuka nje ya uwanja, sisi tunatwanga, mimi naenda kucheza.
120.
Kwa sababu mimi naamini hata sasa hivi mimi nikifa ndo siku yangu. Hivyo vingine vyote visababu. Watu wanapona kwenye ndege, unasikia tu 300 kapona mmoja. Wewe umekuwa nani? Upone peke yako wewe, bado Mwenyezi Mungu anakuhitaji. Kwa hiyo mimi naamini hata kama nikifia kule ndo siku yangu imefika hiyo.
Ila sasa
Wewe mwangalia hata akili yake yule mwamba. Wewe mwangalia hata akili yake yule mwamba.
alipangwa na nyie, alitoa macho.
Huku tunaambiwa hivi, lakini uhalisia upo pale pale. Alafu ukija kuangalia mpaka uongozi wake washazinguana. Kwa sababu walikuwa wanamtafutia njia iliyonyooka. Chagamba, kuna vitu vingi sana vya kujifunza kuhusu mnyama kwenye wachezaji wa kuingia na kutoka.
Vipo vya kujifunza.
Yani kwa hapa kati unaona wachezaji wanaondoka, ushakusikia mchezaji yote kapeleka barua kafu anadai.
Sijasikia.
Hivyo vipo vitu ambavyo vya kujifunza, ndio maana nakwambia Chagamba, Simba ina hela. Hawa wanalumbana kwa sababu pale juu kuna mzigo. Wachezaji wangapi tunaacha? Dirisha kubwa na dogo. Wachezaji wanalipwa mamilioni ya pesa. Ushakusikia umepeleka barua kafu?
Hapana.
Sasa hao ndo Simba, hao ndo maisha yao.
Sasa Miraji, tukitoka kwa Kibu huko mna game leo na KMC, ila KMC yenyewe kwanza
Chagamba, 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 Chagamba. Yani tukienda kwenye uhalisia, umeona uhalisia, yani ule uliokuwa sahihi kabisa.
ndio
Hatuna sehemu yoyote pa kujifichia na kupoza machungu yetu ya Champions League zaidi ya CRDB na NBC. Hakuna.
Ndo kuliko baki.
Yeah. Na ukisema huyu timu yake mbovu, haya ndo kasulu na wewe umeenda kumfunga mkubwa. Haya hizi pointi 2 anaenda kukava nani? Chagamba, sisi mwaka jana tumekosa ubingwa, angalia mechi ambazo tulizopoteza. Tumesuluhu na Fountain Gate, tumesuluhu na Coast. Pointi ngapi hizo?
Hizo tayari 4.
4. Yanga kachukua ubingwa kwa pointi ngapi? Wastani pointi 2, maana yake zile tungeokota.
Maana
Umeona, na suluhu nyingine na Azam. Maana yake suluhu 3 tu pointi 6. Maana yake zile tungeua hata kama Yanga angetufunga, nani angekuwa champion?
wewe hapo.
Sasa kwa hiyo usiseme KMC sijui mbovu. Sisi hatuelewi, sisi tunapiga tu kwa sababu ndio sehemu ambayo sisi tunaamini ndio tunaenda kupata faraja. Alafu mimi nakwambia ukweli Chagamba.
Sawa.
Ukitaka msimu unaofuata tufanye vizuri, Simba awe bingwa NBC. Lakini kama tujachukua kikombe chochote, Chagamba, hey, sawa sawa Mohamed kumwita Mudi.
Mtakuwa mnajenga timu kila msimu.
Sawa sawa Mohamed kumwita Mudi.
Kwanza kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Si akili inakuwa bado haijakaa sawa, bado upo pagali. Alafu tambua unaongezeka msimu wa 5 huo. Wewe unatarajia akili yako itakuwa sawa? Wewe angalia mashabiki wa Manchester sasa hivi akili zetu zilivyo. Mechi 4 tumeua kama tumechukua kombe. Kila ukituona tuna furaha tu. Wewe, tungechukua kombe, si tungelala kwenye mabahari hayo. Mtungi wake angekuta tu tushakufa tunaelea tu. Yaani tumepagawa mashabiki wa United, na ukija huku Simba nayo inatuchanganya, tunapagawa.
Sasa
Yaani hatari sana sasa hivi
yaani kwanza mashabiki wa Simba ambao ni mashabiki wa United sasa hivi wanahisia mchanganyiko.
Yaani kuna watu wanatuuliza, we mara moja wao mwili unatanuka vipi?
Mbona ueleweki?
Kwa sababu United balaa, Simba balaa. Wewe inakuwaje? Naambia mimi naishi kwenye maisha ya mpira. Yaani unaumia lakini unasema ndio maisha ya mpira. Lakini wewe unaumia ukisema huu sio mpira.
Lakini Miraji ujue KMC wamekuja wakati mbovu.
Ndio unakuja kushangaa unakuwa kama moja. Waje wakati mzuri, waje wakati mbovu. Mimi nimekutolea mfano Chagamba. Sijui unanielewa? Sisi tumechukua pointi 4 kwa Azamu.
Mmeziacha pale.
Ehe. Lakini tambua kitu kimoja sasa hivi Chagamba. Ukisahau, umeona kosa ulilofanya msimu ulioisha ndio linakuja kukukosti tena hilo hilo msimu huu. Ndio maana mimi nimeumia sana zile pointi 3 alizochukua Azam. Kwa sababu gani? Yule mwaka jana alichukua 2 tu tumekosa ubingwa. Maona akaja akachukua 2 Coast.
Sasa kama ndo
Akaja akachukua 2 Fountain Gate 6. Yanga akaenda kuchukua ubingwa pointi 6, hajafika kwenye kutupita. Yaani kama kumbukumbu yangu inaniambia kama sio pointi 2 basi zinaweza zikawa 3 au 4. Yaani hazizidi 4. Hazizidi 4. Mimi nahisi kama pointi 4 hivi.
ndio
Lakini ukijumlisha pointi 4 baada ya kutufunga sisi na ule mchezo wa mwisho ndo zimefika 4. Maana yake sisi tungechukua hizi 6, sisi mchezo wa mwisho hata kama Yanga angetupiga 30
bado pointi zingekuwa nyingi.
Sisi tungeenda kwenye target yetu, sawa Yanga tukuwezi unatufunga, lakini sisi lazima tuchukue kombe, akili yetu ikae sawa.
Unajua ule mvibe ule wa kupita pita na mbasi ule barabarani, unajua ile Chagamba ule unajua unatuliza akili ule.
Sana.
Wewe unaweza kuchukulia ushamba lakini Chagamba unatuliza akili ule.
Paredi ile.
Lile paredi. Alafu umeona lile paredi ukiwa unapita. Umeona? Basi unakuja kushangaa mwakani unapita tena vile vile. Yaani ule upepo Kwa sababu gari si linakuwa yako, njia unakuwa umeitengeneza yako.
Unabariki.
Kwa hiyo wewe ile njia yako si unakuwa unapita mule mule. Ndio maana gari tofauti likipita tu linadondoka. Kwa sababu njia haijui. Umeelewa hapo?
Hapo nimekupata. Kwa leo mimi nataka utabiri wako Miraji.
Hey.
KMC Simba.
Haya, hey. Yaani makosa tufanye sisi wenyewe tu. Yaani ule uwezo wa kumpiga chuma tano upo.
Tano.
Uwezo wa kumpiga chuma tano pale pale kwake upo.
KMC tano. Mbona kama uuaji?
KMC kaoza bwana wewe, sisi wenyewe tutumbwele bwana. Lakini kama tupo serious jamani, huku ndo sehemu yetu sisi ya kutuliza nafsi zetu. Yule chuma tano Chuma tano anakufa yule.
Mioyo ipumzike. Mapema tu.
Mapema kabisa Chagamba, kama kawa Mugabo inavyoshuka vile.
Sasa Miraji, jana bwana kulikuwa kuna viongozi wako wametoka mbele wakaitangaza kadi za wanachama.
Kwani Chagamba hamna story nyingine?
Hiyo ilikuwa kubwa jana. Kubwa sana. Kuna mtu kama anacheza na simu ya bosi. Yule ni bosi kweli.
Yule mwenyewe. Kwa sababu sio mara ya kwanza. Unajua bora ingekuwa mara ya kwanza tungesema kuna mtu anacheza na simu ya bosi. Lakini sio mara ya kwanza Chagamba.
Mara ya kwanza.
Sio mara ya kwanza vile. Chagamba, tunatakiwa tujiulize kwa nini kila Simba, kwa nini kila msimu Simba ikitaka kuchomoza katika dakika 90 kwenye uwanja wa mechi lazima tuletee zile yale matatizo.
Yaani kila ikitaka kutoka.
Yaani Simba kila ikitaka kujitoa sasa, umeona?
Jamani mwanga huu hapa.
Jamani mimi sasa nataka nitoke kwenye pango huku kwenye giza nijitoe kwenye mwanga. Wanaanza kutuletea vile vitu. Chagamba, mimi naomba viongozi wangu, kuna jambo moja tuelewane. Tena nawaomba sana. Kama umekubaliana kuchaguana kuwa wengi kama vile tupo bungeni. Sijui unanielewa?
Sawa.
Kama umekubaliana kuchaguana kuwa wengi kama hapo bungeni, basi mimi naomba wawe na umoja.
Wawe na umoja.
Wawe na umoja wa kupambania maslahi ya klabu na kupambania furaha zetu sisi. Unajua Chagamba, ule wingi si ndio unatupa mashaka. Alafu wanatakiwa watambue Chagamba, hivi vitu vinavyoshuka huku chini huku. Vinavyoshuka huku chini huku Chagamba, vinatugawa, kila mtu anakuwa anampenda kiongozi wake.
Yaani haya yanaendelea.
Yaani tunaona hivi vitu vinavyoshuka huku chini, kila mtu anakuwa na kiongozi wake anayemkubali. Mwingine anamkubali Magoli, mwingine anamkubali Mangungu, mwingine anamkubali Swedi, mwingine anamkubali Mo. Shida anatuletea wao. Jinsi mmekubaliana kuwa wengi kama mpo bungeni, si ndio? Basi kama mmekubaliana kuweni pamoja
ili kila mmoja, yani uongozi wote
kupambania maslahi ya klabu na furaha zetu sisi. Leo hii wametoka mbele, wameenda kutuambia kuhusu swala la kadi la wanachama. Tambua zile kadi za wanachama, unajua sisi tunatoa hela. Umeona? Sasa sisi tunaongezeka kuwa wengi timu inapofanya vizuri. Unajua Chagamba, umeona mchezo wa mpira? Yaani mchezo wa mpira 90.9%. Yaani zile 90 afu weka 0.9. Mashabiki wengi wanavipenda viklabu au wanaingia kwenye viklabu pale timu inapofanya vizuri.
Ni kweli, ni kweli. Ongezeko linakuwa kubwa zile tatu za
wewe Manchester ambayo inapigwa 7-7 5 na Liverpool ndio Abdul unaweza kumchagulia shangilia Manchester.
Wewe mwenyewe unaona aibu.
Unaanzaje wewe?
Unaona aibu.
Unaanzaje?
Haiwezi.
Unaanzaje mzee?
Haiwezi Miraji.
Hiyo Simba nyewe kwa sababu Simba na Yanga kula na doto. Hizi hali tunazijua. Huku na huku watacheka hawa baadaye watalia hawa. Ndio maana unaambia basi wewe tulia huku huku.
Yatakuja tu.
Mwisho mwisho wa kilio unaweza ukakaribia furaha. Lakini ingekuwa kama Ulaya ningemwambia nenda kwa jirani.
City akamwone doko.
Ingekuwa kama Ulaya ningemwambia nenda kwa jirani. Huku tayari pashaoza. Lakini wao kula na doto. Watu wa kiki. Kwa hiyo wanatakiwa watambue hivyo vitu wanavyovifanya juu wanasababisha sisi huku kuwachagua wao kwenye uongozi.
Yaani mmoja anamkubali
Ndio unaona kitu kilichotokea juzi. Kila mtu kamchagua kiongozi wake.
Kaka upande huu.
Hawa wakakupa upande huu na wakatuambia tuliitwa upande fulani, huyu anazingua. Maana yake wanaamini kwa kile wanachoambiwa, maana yake washamchagua kiongozi wao.
Umeona? Maana yake wasingemchagua, wasingeamini yale maneno ambayo walioambiwa. Lazima wangefanya na wao nini? Umeona?
Wangekuwa na umoja na wao pia.
Wangefanya research yao kujiridhisha tulichoambiwa ni kweli, lakini hawajafanya research, wameamini kwa sababu washamchagua kiongozi wao.
Bwana, mimi nampenda huyu huyu.
Shida inaanza juu.
Ndio yuko karibu na mimi.
Chagamba unatukosea. Angalia kitu alichokiandika bosi, anatakiwa ajue yeye ni mtu mkubwa, anafuatiliwa na dunia. Mara moja mona na mwenyekiti hapa Kabwea, tunavyoweka kikao cha station, si ndio? Tunavyopanga mipango miji, anapotokea mtu mkubwa akiongea neno moja anaweza karibu kikao chote.
Kikao hakina kazi tena.
Hey! Wewe angalia mkutano ule umeenda vizuri, mdhamini kaongea, sijui unanielewa. Viongozi wameongea. Kuna vitu vingi sasa tunataka kujiuliza. Je, tukiuliza hiki kitatokea nini? Tukifanya hiki kitatokea nini? Ndani ya miezi fulani kitatokea nini? Yaani kuna vitu tunataka tujiulize kuhusu ule mkutano.
Kadi na masharti gani?
Na masharti gani? Mkubwa akaenda kuharibu hali ya hewa.
Hivi unajua kuna watu hata hawajajua.
Yaani mwanangu vichwa vya habari vyote kachukua yeye.
Hivi unajua Miraji, kuna watu hawajajua hata mdhamini mwenyewe ni nani.
Unaanzaje sasa wakati mkubwa akutupa hata masaa mawili? Basi mkubwa angetupa hata masaa mawili.
Watu mtafakari.
Aya, aya, aya.
Akaliweka mle mle.
Hey, watu waliposema tu hadha salamu aleikum pale pale kakandamiza msumari. Wewe unatarajia kwa ukubwa wake yeye yule nini kinatokea? Alafu unajua juzi hapa nini kimetokea? Chagamba, sisi tukisema juu hapajatulia watu wanashindwa kutuelewa. Na mimi nakwambia ukweli Chagamba, hizi vurugu zote kwa sababu Chagamba wenyekiti wapo wawili, hakuna sheria hiyo. Haiwezekani Abduli aitwe baba na mimi naitwa baba umo umo, wakati wake bado nyumba moja.
Nyumba moja.
Abduli eti naye atengewe chakula, Abduli eti naye atengewe maji ya kuoga. We Chagamba, hiyo heshima inatokea wapi? Kwa hiyo pale kwenye mkutano wamekaa viongozi wawili, mwenyekiti na mwenyekiti.
Wale walikuwa wenyekiti wawili.
Ah, ile dharau ile. Ndio maana bosi akaenda kupiga msumari.
Mwenyekiti. Kwani Miraji goja wale, kwani bosi alikuwa anajua anachozungumza jana wenzake ni kipi?
Mimi unajua Chagamba, kuna vitu vingi vya kujiuliza. Bosi yeye kamchagua Magoli. Umeona? Ndio mwakilishi wake.
Mwakilishi wake upande wa mwekezaji.
Alafu utambue kitu kimoja Chagamba, unavyoambiwa mwenyekiti wa bodi wa wakurugenzi, Chagamba kwa Simba yetu inavyoendeshwa, yeye niko ndio cheo cha mwisho.
Ndio. Ndio mkubwa.
Ndio cheo cha mwisho. Huyu mwingine si tumeambiwa kazi yake kufunga na kufungua. Yule si ndio topu mwenye maamuzi. Sasa inakuwaje huyu mwenye maamuzi hana maelewano au mawasiliano na mwenzake?
Akitoka yote kwenye sajili.
Na ajui kinachoendelea.
Ambaye ndo wajui.
Ukitaka kujua bosi kama anafuatilia, kwa nini kaweka ule msumari? Maanake bosi kafuatilia ile michongo mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo bosi ile tukio alikuwa analijua, ila kaona bora haribu hali ya hewa. Juzi si mmenitukana nyinyi, subiri na mimi nilipue.
Akaribu hapo hapo.
Bosi naye kapiga kombora gizani. Wewe kuna wakwa kule.
Hata kama ilishindikana kupiga simu.
Yaani Chagamba, mimi nawaomba sana Chagamba, mimi nawaomba sana viongozi wangu waache haya mambo Chagamba.
Si uliambiwa wanaongea mara 8 kwa siku wale.
Hatuna faraja tuliobakia nayo zaidi ya NBC na CRDB. Hivyo Chagamba, nikuulize kitu kimoja.
Ndio.
Umeona hali ya hewa ilivyoharibika? Haya ndo kama ndo tuna mtu tunamtegemea akasimame kwenye kiamu laili akafanya dua KMC ale Jumatano, anaweza kwenda kusimama kwa tukio la jana?
Nani aende?
Chagamba, unajua dua mmeweza mkaomba atumia, lakini Mwenyezi Mungu dua lenu akalipokea kwa mtu huyu mmoja tu.
Akaipokea mtu mmoja tu. Mmoja.
Bosi anatakiwa hilo alitambue. Vitu kama vile wanatakiwa malizane wenyewe.
Juu kwa juu huko.
Kwani we bosi lile jambo kwenda kuuliza Chagamba, kaenda kashindwa kwenda kuwauliza mamlaka wanaomiliki lile jambo, kwa sababu zipo mamlaka wanaomiliki lile jambo.
Na namba za simu si anazo.
Mbona acha kwa hawa viongozi wake hawa waliowachagua, acha mamlaka wanaomiliki lile jambo, si wapo. Umeshindwa kumuuliza Magoli, umeshindwa kumuuliza Murtaza Mangungu, umeshindwa kumuuliza Swedi Nkwabi, si ndio? Piga kwenye mamlaka jamani, 1 2 3.
Ili jambo likoje kama ulijui kweli?
Magoli alikuja hakuja, Mangungu Swedi alikuja hakuja. Sasa mimi naomba lifanyike hivi, lifanyike hivi, lifanyike hivi, lifanyike hivi. Hizo risiti ni na nini na nini, naomba nitumieni mimi. Zipo sehemu, kwa sababu yule ni mkubwa, simu yake kokote anapopiga watu wanapokea kwa wakati. Ushanielewa? Sasa angalia anavyoenda kumuuliza. Yaani imefika hatua Mohamed Dewji, yani maswali anauliza ni maswali ambayo anatakiwa kaulize Miraji mara moja. Anaenda kuuliza yeye. Yaani yeye ndo mwenye kila kitu. Umeona maswali ya Miraji mara moja anaenda kuuliza bosi.
Naye ajui.
Chagamba ni hatari. Chagamba.
Au Miraji.
Hawa Chagamba wanatugaa. Yaani Chagamba hawa viongozi hawa. Hawa ndo wanakuja kutuletea shida mpaka sisi. Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Matokeo ya dakika 90 tu unaona hali inavyokuwa. Matokeo ya dakika 90 Simba icheze vibaya, umeona? Icheze vibaya imeshinda. Simba imecheza vibaya imepoteza. Yanatugawa.
Kila mmoja ana kwake.
Sijui unanielewa? Kwa sababu mimi nitakaa mbele. Simba tumeshinda, lakini sehemu fulani sehemu fulani sehemu fulani kuna miayusho. Kuna watu wengine wanakunja.
Wewe uridhiki.
Yule aliziki bwana. Yule bwana anajifanya anajua sana bwana, kwa sababu sasa hivi kidogo watu wanamjua, basi ndo anatafuta kiki humo humo. Anataka nini? Anataka nini? Timu imeua. Umeona? Manake tayari hapo kuna watu washakukataa, manake wana kikundi chao.
Mshagawanyika. Ndio.
Umeona? Sasa unakuta kuna kipindi ndo mnafungwa afu mmecheza vibaya. Sasa kuna watu wengine wanaenda kuitetea timu mpira, alafu unakuta kuna watu wengi wanaikataa timu. Ndo kama kitu kilichotokea Benjamin Mkapa pale. Watu wakataka kuingia na maungoni pale. Ushanielewa? Umeona? Kwa hiyo viongozi wanatakiwa watambue matokeo ya dakika 90 peke yake yanatugawa.
Yanatosha kuwagawa.
Yaani yanatutosha kutugawa.
Misimamo je?
Alafu wao wanaenda kutugawa kwenye upande wao wenyewe wa viongozi. Yaani kila mtu sasa mchague kiongozi wake. Ndio maana nikakwambiaje Chagamba, wale wote muda wao umetosha.
Au Miraji kuna mtu anasimia bosi.
Nisikilize. Chagamba ndo utakuja kwangu mimi kuniamini. Wale wote muda wao umetosha. Umeona alivyotoka mbele pale kwenye mipango ya pesa. Wale viongozi wa Simba kwenye Ankara wewe. Angalia utulivu uliotokea jana pale. Yaani unaweza kusema kama hili chama hili linaongoza kundi kwa yaani Champions League linaongoza kama pointi 15 juu. Wale wametutoa makusudi wale.
Eti wale wamekutoa makusudi.
Wale yaani wangekuwa wanapambania pointi 3 Champions League kama wanavyopambania wadhamini kwenye swala la Ankara. Chagamba sisi sasa hivi tuna pointi 15. Sisi sasa hivi tuna pointi 15.
15.
Tungekuwa tuna pointi 15 Champions League. Maana yake sisi tumecheza michezo mitano, tumeua yote. Mchezo wa mwisho pale tunaenda kummalizia mtu mwingine.
Ngoja sasa.
Angalia wanavyopambana kwenye Ankara. Yaani Chagamba unaweza kusema kama vile wapo sawa.
Sema Miraji
Wale umeona wale wawili waliokupo mbele. Wale wanachekea na Kichina tu pale.
Ila Miraji ule sio mwandiko wa bosi.
Nini?
Ule sio mwandiko wa bosi.
Wewe. Wewe bosi umjui wewe. Sasa wewe unataka andike Kihindi. Ndio ujue mwandiko wake.
Ule sio Miraji.
Ulitaka andike Kihindi?
Mwandiko wa kibosi hauwezi kaa vile.
Wewe ulitaka andike Kihindi.
Mwandiko wake.
Wewe unataka andike Kihindi. Alafu yule wala hajafanya bahati mbaya. Ukitaka yule hajafanya bahati mbaya kwa sababu sio mara ya kwanza.
Hiyo sio mara ya kwanza.
Anatoa hela yake, anatuambia mara moja nimetoa bilioni 2 ya usajili huko. Maana yake kuwapigisha shoti wenzake.
Wasije wakasema sijasema.
Unafikiri mara ya kwanza?
Si mna tabia za kunong'onezana.
Alishaongeaga yule, alishaongeaga. Kuna watu wanamzingua atawataja, aliwataja.
Hajawataja.
Sio mara kwanza kufanya ile tabia. Ni mwendelezo. Chagamba mimi nakwambia ukweli. Matokeo ya dakika 90 yanajitosha kutugawa. Nao wanaenda kutugawa. Chagamba wale Champions League hakuna sehemu pa kujitetea, wametutoa makusudi. Mbona kwenye mipango ya pesa wanatuliza akili? Kupambania furaha yetu na malengo ya klabu.
Ngoja Miraji, ngoja Miraji. Hichi hicho kuna kizungumza hapa kwamba kuna sheria mpya tena huko ya mtu kupata goli la ugenini mtu achomolewe.
Wewe hujui. Kafu ana sheria tatu.
Hii mechi ya Yanga na nani?
Kafu ana sheria tatu. Sheria ya kwanza pointi.
Ndio.
Maana yake mkiwa 8 na huyu 8.
Ndio.
Sheria ya pili mimi na wewe tulivyokutana.
Nani alimpiga mwenzake nyingi?
Bwana mimi nimekupiga moja na wewe moja. Hiyo sheria ya pili.
Ndio.
Wanakwenda sheria ya tatu. Nani aliyopata goli ugenini? Unastuka uelewi au?
Aliyepata goli ugenini.
Uelewi.
Mechi ya mwisho unacheza nyumbani.
Yaani wale pale umeona wale FAR Rabat wale. Umeona wale FAR Rabat wale. So wanacheza na Ahli. Yaani wale yaani mbele ya Ahli wale wanaomba wapate goli alafu wao wafungwe 5 na Ahli.
Moja.
Alafu Yanga huko ashinde goli 100. Yanga aendi robo.
Goli 5 Ahli ampige.
Yaani Ahli ampige 5-1 FAR Rabat. Yanga pale Amani ashinde goli 100, aendi. Wewe usijisaulishe.
Goli moja tu.
Usijisaulishe. Yaani sheria ya kwanza CAF anaangalia pointi.
Aliyemzidi mwenzake nani?
Pointi 8 kwa 8.
Ndio.
Sheria ya pili tulivyokutana.
Nani kampiga mwenzake nyingi?
Nimekupiga goli moja na wewe umenipiga goli moja. Sheria ya tatu nani alopata goli ugenini?
Kwa hiyo itakuwa 8 8 goli ugenini.
Yanga sikacheza michezo mitatu ugenini, si hajapata goli.
Ndio.
FAR Rabat sikacheza miwili, hajapata goli, huyu anaenda kucheza watatu.
Hajapata goli pia.
Mimi nilijiuliza, mbona huyu alikuwa naomba ashinde tu?
Yaani alikuwa anataka ushindi peke yake.
Mbele ya Yanga, mbona alikuwa ana ile kiu ya kumaliza mechi? Kumbe alikuwa anajijua kama mimi bwana nina vitu vingi vya kunibeba. Oya mzee wangu, ndio maana mimi nimeongea na tunarudi pale pale. Yanga akipenya hapa, Yanga nusu anacheza.
Pagumu hapa.
Oya, hapa mzee wangu panahitajika dua zaidi ya dua. Cha kwanza wewe kwanza upate goli tatu. Cha pili mwenzako kule akifungwa hasipate goli. Hizo dua hizi kwanza wewe upate goli tatu.
Mbili.
Alafu mwenzako kule afungwe. Alafu akishafungwa asipate hata goli. Alafu Ahly ndio anazidi kuizidisha pressure.
Kwa nini?
Jana wamemtangaza Dieng naye anaumwa. We Mohamed Trezeguet hayupo. Imamu wa shule hayupo. Zizo hayupo. Umeona?
Die.
Haya, Dieng naye hayupo.
Miraji, kama hii sheria ipo hii ya goli la ugenini.
Alafu utambue wale hawana game mind kwanza uelewe ujue. Walituambia Imamu Asule hayupo, hakuwepo kweli.
Mama mind game yale.
Wale ujue mambo yetu kama sisi mchezaji unamficha anakuja kutoka siku ya mechi, wale pigo hizo zako hawana. Kwa sababu wanajijua wao ni wakubwa, yoyote anayekutana naye wanakanda. Sasa game mind ya nini? So walikuwa na wachezaji wanne majeraha.
Ambao wachezi.
Sasa kaongezeka mmoja Dieng.
Wale hawaitaki tu mechi.
Wanakwambia 50-50 Dieng. Anaweza akawepo, anaweza asiwepo.
Au asiwepo.
Umeelewa?
Afu ndo goli la ugenini.
Mipango hiyo. Kafu wana sheria ngumu sana mwanangu. Kafu wana sheria ngumu Chagamba.
Wana sheria ngumu. Kwa hiyo huenda hata kule kwenye kugeuza nani tusifike kule. Pa kukoroga koroga ile draw.
Wapi? Kule. He.
Hatufiki
Sasa wewe sasa uko unafikaje? Kwa sababu yule kama hajapata goli akifungwa Yanga kapita akipata goli tatu. Maana yake yule akipata goli hata kama akipigwa, yani yule apigwe 7-1. Kafungwa 7-1.
moja.
Yanga huku kashinda 10 bila. Yule kaenda. Wale wakatili sheria zao wale.
Hivi ajitumalize kwanza. Kumbe sheria yenyewe imeongezeka hiyo tena.
Ndio maana nakwambiaje Chagamba, Yanga akipita hapa, mimi naamini, mimi hapa sikulazimishi.
Nusu anacheza.
Kila mtu na maoni yake, na imani yake.
Na imani yake.
Mimi naamini Yanga akipita hapa, Yanga nusu anacheza.
Ndio maana kumbe kwa nini?
Unajua kwa sababu gani? Yanga watakuwa wana dua mbili, afu dua mbili zote Mwenyezi Mungu kazipokea kwa wakati huu mmoja.
Mmoja.
Dua ya kwanza wao washinde goli tatu. Dua ya pili yule afungwe hata goli moja lakini iwe bila.
Yaani afungwe tu bila.
Afungwe lakini goli asipate. Bila. Na ukimwangalia Ahly makosa anayofanya, kwani Yanga mwenyewe sikashindwa kupata goli?
Kuruhusu goli anaweza yule.
We ile Alani Okelo ile alokosa na Ahly apate ule Mzakabaa wa FAR Rabat. Hebu niache mimi.
Ndio maana kumbe Mikidadi alikuwa ananiambiaje?
Wewe ukitaka kumjua Mzakabaa nenda kamuulize Joshua Onyango. Nenda kamuulize Joshua Onyango.
Alivyomgeuza geuza.
Unamjua Mzakabaa?
Alipeleka kushoto, akarudishwa kulia.
Aya. Yaani yule Mzakabaa kama unavyomuona Mohamed Trezeguet. Umemwona Trezeguet? Trezeguet sio mchezaji mwanasiku kupiga kilingi. Oya. Baba.
Yeye na nyavu.
Kwenye on target. Alafu zile ufiki. Achana na ule mtu. Sasa umemwona Trezeguet ndo kama ule wa FAR Rabat ule Mzakabaa. Na ipo hivyo hivyo. Hawezi kupiga kilingi si Baba akishafika kwenye lile eneo.
Mmeanzisha kati.
Yaani kipa wako awe na ubora kama Diarra. Kwani Diarra Zanzibar pale si alitaka kualiza watu? Wewe unafikiri Diarra ile angesimama ungemlaumu? Ile ya mwisho ya Trezeguet ungemlaumu?
Usingemlaumu yule.
Lakini ule mwamba mwanangu alikunjua mbavu.
Usingemlaumu.
Alilala kama mtoto kwenye godoro lake lile kile kidogo kile. Unajua mtoto ana vigodoro fulani vidogo.
Kidogo.
Ndio kama Diarra alivyolala. Yaani mdogo lakini alikunjuka. Kaigusa humu. Trezeguet anaangalia. Kwani huyu binadamu
Mbona nilipima vizuri?
au kuna kiumbe kingine?
Mbona nilipima vizuri?
Wewe Diarra kuna mambo anafanya, unajua unamwangalia mara mbili, ukimwangalia alivyo na vitu anavyovifanya vitu viwili tofauti.
Alifaradi.
Afu dakika za jioni. Sasa ndo kama ule Mzakabaa. Kwa hiyo Chagamba, mimi naamini inawezekana kwenye mchezo wa mpira.
Hii ngumu Miraji.
Lakini wanatakiwa Yanga watambue.
Hii ngumu.
Umeona watu wanapozungumzia ugumu, Mona wa ili kundi Yanga kwenda robo finali, moja wapo hizo sheria za kafu. Sio kama ugumu Yanga hawezi kushinda goli tatu, hapana. Yanga kushinda goli tatu uwezo huo anao. Alafu wanatakiwa watambue Yanga hii mechi wasifananishe na Belouizdad wala na MC Alger.
Viwili tofauti.
Belouizdad walikuwa naomba dua hii Yaani mimi nikishinda goli fulani wala mimi mwenzangu anihusu.
moja. Wao kama wao.
Ndio maana hata mchezo wa mwisho uliofungwa na Ahly wao walienda. Wasifananishe na MC Alger waliopoteza Benjamin Mkapa. Pale walikuwa naomba dua hii Mechi hii wanaomba dua mbili.
moja. Huku na kule.
Wanaomba kwanza wao wapate goli tatu, alafu wanaomba bwana yule afungwe asipate goli. Yaani yule akipata goli tu Chagamba. Yaani akipata tu goli, yaani dakika ya kwanza ngaa wamepata wao goli.
Mechi imeisha.
Ah, Yanga huku mapambio.
Mikidadi aliniambiaje?
Mapambio.
Kama
Kwa hiyo wanatakiwa watambue. Wanatakiwa watambue kama kuomba dua waombe kweli dua. Mona ukiacha ugumu wa hii michezo miwili, vile vile kafu wameleta sheria zao zinaongoza. Tena hizi sheria sio za leo kwa sababu hatuzifuatilii tu.
Zipo tu, Hatukukutana na matukio ya hivi.
Ya, hatujai kukutana na matukio ya hivi. Kwa sababu hatuzifuatilii, lakini huo mzigo ndio upo hivyo.
Miraji, Mikidadi alikuwa anasema mapema. Ikiwezekana kama frame Kariakoo zimejaa, watu waanze kutafuta frame hata nje ya mji.
Mikidadi haipendi sana Yanga. Ile siku ambayo Yanga anafungwa na FAR Rabat, Mikidadi kuna sehemu alienda kuangalia mpira, alikutana na mashabiki wa Yanga wengi sana. Yule mwamba alisumbuliwa. Baada ya mechi kuisha, Yanga kapigwa goli moja.
Chuma moja.
Oya, Mikidadi alitamba sana. Kesho yake ananiambiaje mara moja, kama ningekuwa na jezi ya Yanga leo mimi ningevaa. Nikamwambia kwa nini ungevaa? Ili si ni wa challenge ni wazingue. Yaani furaha yake anaona kama leo malizia pale itoshi.
Avae na jezi yake.
Avae jezi ya Yanga ili awakejeli zaidi. Yeye ni apite pale vipi? Fresh.
Sema
Mechi ya mwisho tunaua. Tunaua mwanangu, jezi mapema. Yaani alete miayusho tu. Ila salamu nyingi kwa Mani Kiungo.
Ndio.
Anasema msalimie Chagamba.
Zimenifikia.
Mwambie Mikidadi. Yaani Mani Kiungo kanipa ujumbe. Nimwambie Mikidadi yeye yupo Tanzania. Yupo Tanzania na yupo kwenye mkoa wa Tanga.
Tanzania. Ndio.
Na salamu nyingi kutoka kwa Iladi. Mona Isen Lubunga anakusalimia sana, msalimie Chagamba. Mona kutoka kwa mwanangu Urasa, Joyce Rasta anakusalimia. Abubakari kutoka Kenya, msalimie Chagamba. Mona salamu kutoka Pemba, kutoka Unguja.
Zimefika.
Salamu zipo nyingi sana Chagamba.
Hizo haziwezi kaisha. Haziwezi kaisha.
Kutoka kwa mwanetu Anthony, State of America hapo. Jana nimepiga naye sana story, ananiambia mara moja napataje kadi ya Simba? Nikamwambia nitaongea na mwenyekiti pale station pale.
Akutafutie.
Atafanya mauaji wala usiwaze. Kuhusu kadi ya Simba imeisha. Anthony na mke wake Simba wa kulia anakwambia ile siku tunasuluhu Benjamin Mkapa 2-2, anakwambia kwangu palikuwa kama kuna msiba vile.
Mbili mbili ile.
Hakuna mwenye furaha sasa, wote mmeshangilia timu moja. Hatari hiyo Chagamba. Chagamba ya matimu haya watu wanachukulia poa viongozi, ujue. Yaani mtu yupo Ulaya lakini anaumia, mtu yupo Amerika anaumia, mtu yupo Asia anaumia. Alafu watu wanachukulia poa tu Chagamba mwanangu.
Ize.
We Chagamba tuache mwanangu.
Mimi bana ngoja kukimbie. Game saa 1.
Siku hizi unaipenda hiyo.
King.
Si nimekwambia nitafutie nyeupe au nyekundu?
Hasa kila nikimwambia anatokea huko anaingilia kwa akamwambia zinapatikana njano tu.
Hapana. Hapana.
Njano hapana.
Hapana.
Njano utaki.
Hapana. Samaki anapenda maji lakini sio ya moto.
Sio ya moto ataiva.
Namkubali King Beti. Lakini sio kuvaa fulana ya njano.
Sasa mzee Masato ananiuza kiasi kaiwashi. Ila ule mzee ana kauli mbovu.
Wewe inakupendeza. Na nishakwambiaga, wewe ukivaa inakupendeza.
Ila wewe rangi hii. Rangi hii utaki.
Samaki anapenda maji lakini sio ya moto.
Kwa kwako ya moto.
Mimi namkubali King Beti. Lakini nataka fulana nyeupe au nyekundu. Yaani huyu King Beti mimi namkubali.
Lakini sio hii.
Lakini sio hiyo rangi.
Hii ya moto.
Ile ya moto. Kwa hiyo mimi nasimama kama samaki.
Hii ya moto. Unasubiria baridi.
Napenda maji.
Ila sio ya moto.
Lakini sio ya moto.
Haya bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.
Bwana, haina noma bwana Chagamba. Haina noma, karibu sana station.
Eti.
Salimia familia Finest Online. Bwana, mimi nashukuru Mungu ujumbe wetu wa juzi umefika. Mimi kama hujanifagilia usinyanyue simu kutaka kunishauri.
Ushauri upokee.
Kwa sababu nimelikanyagia chama lako, yetu ndo na mara moja ndo kateleza, hujai kunifagilia pale nilipopatia. Bwana usijaribu.
Mimi napokea simu najibu message. Kwanza anza kunisifia, alafu ndo nikosoe.
Ujumbe umefika. Kabla ya kukosoa hakikisha ulishawahi kusifia.